إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tunamshukuru Allah ambaye ametuongoza kwenye umuhimu wa kuyajua majina yake, kwani kujua majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapelekea tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala, kunapelekea tumuogope, kunapelekea tuwe na matumaini naye, pia kunapelekea tufanye ibada kwa kumtakasia yeye peke yake. Somo langu ni sababu zinazopelekea kuporomoka kwa maadili. Moja kwa moja nitaizungumza sababu moja ambayo ndiyo kubwa, halafu tutachambua kama vile tuko darasani shule. Sababu kubwa inayopelekea kuporomoka kwa maadili ni kutokuzijua sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kubwa kabisa ya kwanza ndiyo kubwa inayopelekea maadili kuporomoka ni kutokuzijua sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ana sifa zake, tukiwa hatukuzijua lazima maadili yaporomoke. Na Allah mwenyewe akaamrisha tuzijue, kwani alijua kwamba ametuumba kwa lengo la kumtumikia, na kumtumikia kwetu ni sharti tumjue, na kumjua kutategemea kujua sifa zake, kwa sababu vipi unaweza ukamtii na kumwogopa usiyemjua? Unapewa amri za vitisho, huyo anayekutisha humjui, au umemjua ukaona sifa zake dhaifu, utamwogopaje? Anakuja bwana mdogo hapa na fimbo yake, kama yule anayetembea pale, aje atutishe hapa kwenye meza, shukeni, tokeni mbio, toka toka. Watu wote watacheka, watamwangalia tu. Lakini aje kamanda mmoja hapo tumuone na mavazi yake, alafu ameshika SMG, afike mpaka hapa, anasema nataka sauti moja nisione mtu hapa, hakuna maswali. Alafu mnaona anaikoki ka ka ka, mnajua ile habari. Patabaki mtu hapa? Hapabaki mtu, huulizi kitu. Kwa hiyo kujua sifa ni muhimu sana kutakakopelekea hiyo ibada Allah ambayo ametuumbia watu wamwabudu kweli, na maadili yatakuwa yako juu. Na watu wakiwa hawakuzijua zile sifa, basi inapelekea hayo maadili kuporomoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Fatir aya 28 alisema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Hebu leo tukifasiri leo tuondoe kidogo ile tuliozoea, wanamjua Allah wanazuoni. Tusiishie hapo. Kwa hakika watakaomwogopa Allah sana, tusije tukasema wanazuoni tukaishia hivyo. Ibn Abbas anasema hivi, Allah anasema maana ya maneno haya, innama yakhafuni man alima jabaruti wa alima izzati wa alima sultani wa alima jalali, kwa hakika atakayeniogopa mimi ni yule aliyezijua nguvu zangu sawa sawa. Ni sifa za Allah hizo. Ikiwa nguvu zangu ameshazisoma akazijua, akajua ushindi wangu ninapotaka jambo liwe, akaijua mamlaka yangu kisawasawa, akajua utukufu wangu, ujuzi huu utampelekea huyo mtu, ndio huyo msomi mwenyewe, ulama wenyewe hao watamuogopa Allah sawasawa. Tuangalie kidogo katika Surat Al-A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, aya 180, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah anayo au ni yake Allah majina mazuri, muiteni Allah kwa majina hayo, mumuombe Allah kwa majina hayo. Muiteni kwa maana ya kumwabudu na kumsifu, na wakati mwingine muiteni kwa maana ya kwamba mnamuita mumuombe shida zenu. Kwa hiyo kuna kumuita Allah kwa namna mbili kwa majina yake. Kuna namna moja kumsifu tu kwamba ni ibada, ya Allahu ya Rahman uhibbuka ya Allah, e Allah mwingi wa huruma na kupenda baada ya kukujua. Hivi umemuita, lakini hapa unamsifu tu. Lakini ya Rahman urhamni, e Allah mwingi wa huruma nihurumie, hapa unamuomba. Yote ni miito hiyo, namna zote mbili ni kumuita. Kwa hiyo kuna kumuita Allah kwa maana ya kwamba unamsifu, ni ibada, na kuna kumuita Allah una shida, basi Allah anasema anayo majina na ni ya kwake majina hayo yake tu, sifa zake hizo, muiteni na mumuombe kwa majina hayo. Akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hajj aya 73, ya ayuhan nas, enyi watu, dhuriba mathalun fastami'u lahu, kumepigwa mfano kwenu, hebu usikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llahi, kwa hakika wale ambao nyinyi mnawaita na kuwaomba kuwanyenyekea, lan yakhluqu dhubaba, hawawezi hata kuumba nzi, wala ujtamau lahu, hata wote wangejikusanya pamoja wamuumbe nzi wamtengeneze awe na sifa za nzi kweli, hawatoweza. Allah akaupiga tena mfano akaendelea, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, na kama nzi atawanyang'anya wao chochote, la yastanqidhuhu minhu, hawatoweza kujirudishia hicho alichowanyang'anya. Sasa mnawaombaje hao? Mnawategemeaje hao ambao hawawezi hata kuumba nzi? Sio kuumba tu, nzi akiwanyang'anya kitu hawezi kujirudishia. Hebu niwapigie mfano. Nzi jamani, hawezi akatunyang'anya afya sote tukapiga makelele eh? Akishaingia kwenye maeneo yetu, mara kipindupindu, funga milango, wazuie watu wasiende kule, Si nzi tu huyu. Sasa ikitokea watu wakawategemea viumbe na kuwaomba shida zao, wakawategemea, wakawa wananyenyekea kwao, hawawezi hata kuumba nzi. Mnamwacha Allah aliyemuumba huyo nzi mwenye sifa hizo. Hata nzi akiwanyang'anya hao wenye kunyang'anywa hawawezi kujirudishia. Allah akasema dhaufa talibu wal matlub, amekuwa dhaifu huyu muombaji na mwenye kuombwa. Ma qadarullaha haqa qadrihi, watu hawa wasiomtambua Allah hawakumpa heshima yake haki ya kumpa heshima.
Inna Allaha laqawiyyun aziz. Sifa hizo, Allah ni mwenye nguvu sana, na jambo lake akitaka liwe linakuwa. Hakuna mwenye nguvu za namna hiyo, na jambo akitaka liwe tu linakuwa. Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotuzindua katika kujua sifa za Allah. Abu Huraira anasimulia na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, wote wawili wanasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lillahi 99 isman, hakika Allah anayo majina 99, mi'atan illa wahida, maana yake majina 100 kasoro moja tu. Man ahsaha, mwenye kuyadhibiti majina hayo akayajua vizuri, akajua maana zake, akayafanyia kazi, basi mtu akifanya hivyo, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Umeyajua majina ya Allah, ukazijua vizuri sifa zake majina hayo, mpaka ukayafanyia kazi, manake ukategemea sifa hizo kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi unaambiwa utaingia peponi. Kwa maelezo haya tunawajibika sote kuzijua sifa za Allah zilizoko kwenye majina yake, na ni wajibu kwetu kumwomba Allah kwa sifa hizo kwa njia ya kumsifu iwe ni ibada, na kwa njia ya kumuomba shida zetu, kwani shida tunazo kila siku. Tusimuombe mwingine, kwani mwingine hana sifa hizo kama zilizomo ndani ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyotangaza sifa zake kwa uzuri, tena akaamrisha, akatoa amri hii kwenye surati Ali Imran aya 26 27, qul illahumma, sema. Tunaambiwa sema, Allahumma, e Allah, uwe unasema we na mimi hivyo, ya Allah malikal mulk, e Allah mwenye mamlaka yote, ufalme wote ni wako. Allah mwenye mamlaka yote. Ndugu zangu, hebu tafakari kidogo hapo. Mwenye mamlaka yote, nani unayemjua ana mamlaka yote? Kila unavyojua utajua fulani ana mamlaka kwenye mambo fulani, na hayo mamlaka, sikiliza, Allah mwenyewe ndo anasema anampa. Lakini mwenye mamlaka yote, mamlaka yote ni ya kwake. Haya, tumekusikia Allah mwenye mamlaka. Tu'til mulka man tashau, unaambiwa wewe na mimi tuseme maneno hayo. E Allah mwenye mamlaka yote, unampa mamlaka yule unayetaka. Tunaambiwa tuseme hivyo, wewe Allah ndiye unayempa mamlaka yule unayetaka. Yaani Allah katika mamlaka yake yote anachukua kidogo, anamgawia huyu kwa sababu ametaka kumgawia. Watanzi'ul mulka mimman tashau, e Allah ndiye unayeondoa mamlaka kwa yule unayetaka. Sifa ya Allah hiyo, hana mwingine. Yaani ukiijua hiyo unapoa nafsi. Kumbe mamlaka anatoa Allah na ndiye anayenyang'anya mamlaka. Watu'izzu man tashau, na wewe Allah ndiye unayemfanya ashinde yule unayemtaka. Watudhillu man tashau, na unamfanya adhalilike yule unayetaka. Ya Allah, wewe ndiwe unayefanya hivyo. Allah anatuambia tuseme hivyo. Akaendelea Allah akisema tuseme hivi, biyadikal khairu, kheri iko mkononi mwako. Haya mambo unayoyafanya yote unafanya ni kheri, iko mkononi mwako, wala sio shari kamwe. Kuna wakati unamnyang'anya mtu mamlaka, sio shari, kheri hiyo tu. Basi ni kwamba hujajua au mimi sijajua. Allah kheri iko mkononi mwake, anatuambia tuseme hivyo. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tuzijue sifa hizo. Innaka ala kulli shay'in qadir, kwa hakika wewe kila jambo ni muweza. Anatuambia tuseme hivyo.
Hii ni amri tumepewa. Kwa hiyo kama hukuijua amri hii, maanake ni kwamba huna habari Allah ameamrisha ufahamu kwamba mamlaka ni ya kwake, anatoa anapotaka na anaondoa anapotaka. Kuonyesha huo uwezo wa sifa zake, aya inaendelea, tulijul laila fin nahar. Katika sifa hii, sikiliza sifa ilivyo kubwa hii, unaingiza usiku katika mchana. Wakati huo huo huku kunaingia usiku kwenye mchana, watuliju nahara fil lail, na upande wa pili unaingiza mchana katika usiku. Hebu fikiria kidogo kabla sijasonga mbele. Kwa wakati mmoja vitu viwili hivi vinafanyika. Huku usiku unaingia, kulikuwa kuna mchana, usiku unaingia. Na huku kuna usiku, mchana unaingia kwenye huo usiku. Kwa wakati mmoja. Vitu vyote vinafanyika wakati mmoja, sio kwamba kuna sehemu imesimama. Tuko pamoja? Jamani, tumelala au tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Allah ametuzindua sifa hiyo, anatuambia kwamba mimi nafanya vitu hivyo, hujajua sifa zangu. Kama sifa zangu ziko hivyo hivi, ninashindwa na kilo moja yako inayokusumbua mchana na usiku wewe, mpaka uue mtu? Mimi ninaingiza mchana kwenye usiku na usiku kwenye mchana kwa wakati mmoja. Dunia si inazunguka, ama sivyo? Wakati ikizunguka kuna sehemu imesimama. Sasa huku kunaingia usiku, unaingia kwenye mchana, mchana ule unapotea, na huku kunaingia mchana ambako kulikuwa kuna usiku, mchana unaingia kwa wakati mmoja. Vitu hivyo vinafanyika. Mimi ninayefanya kazi hiyo, kuna kitu gani kinachosababisha hivyo? Maanake kuna nguvu yangu kubwa. Innaka ala kulli shay'in qadir, kwa hakika wewe ni muweza wa kila jambo. Mtu ukijua sifa hizo, huingii uoga ukamwogopa mwenye uwezo huo. Akikuamrisha kitu huyo hutomtii. Lakini kama hizo sifa huzijui, inakuwaje umtii usiyemjua? Ndio maana Allah akataka tujue hizo sifa, akasema qulillahumma malikal mulk, sema e Allah uliye na mamlaka yote. Na miongoni mwa mamlaka anafanya vitu vya namna hiyo. Akaendelea akasema watukhrijul hayya minal mayyit, unamtoa aliye hai au unakitoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa. Panapatikana uhai kwenye kitu ambacho unakiona kimekufa. Tusiende kwenye elimu kubwa ikatuumiza vichwa, tunataka elimu ya kawaida tu. Hebu chukua punje mbegu ya harage, uwe umeiweka juu ya meza, umeipiga dawa vizuri, haitouliwa na wadudu. Kwenye sehemu iliyokaa iweze kukaa mwaka mzima. Ilipokaa pale pana uhai kwenye mbegu ile. Ukija kitaalamu utaibomoa ile, uipime, uniambie hii mbegu bado ina uhai. Hatutaki hiyo. Tunataka elimu ile ya kawaida, mtu yoyote akielezwa anaona pale. Inakaa miaka miwili mitatu haijapata sababu zozote za kuharibika, utaona kwamba hakuna uhai. Lakini ukiichukua ukaitumbukiza kwenye ardhi, hiyo inachipua. Ala, pamepatikana uhai kwenye kitu ambacho ulikuwa unakiona kimekufa. Au kwa mbegu ya mwanadamu, iwe limechukuliwa hilo yai la mama liwe kwenye meza na mbegu ya kiume iwekwe kwenye meza, vikiingizwa kwenye lebo, vikipimwa, vinaonekana kwamba hivi vina uhai sawa. Kwa hali ya kawaida viachwe hapo siku mbili tatu nne, si vimeoza? Si ilikuwa kitu hakina uhai? Lakini vikiwekwa kwenye sehemu inayotakiwa, panapatikana uhai kutoka kwenye kitu kilichokufa. Ndivyo sivyo? Sasa huyu mtu ameshazaliwa na uhai wake, kwa nini sasa afe? Sikiliza kipande cha pili. Watukhrijul mayyita minal hayy, na unamtoa aliyekufa kutoka katika aliyekuwa hai. Maana maneno haya ni hivi, ukizijua sifa hizi kuwa ni za Allah, ndio maana hata mtoto mdogo akifa upati shida, unajua kwamba Allah ndiye anafanya kazi hii. Lakini sifa hizi zikipotea, maadili yanashuka. Atakuja mganga sasa akwambie mtoto wenu hajafa. Itakuwaje mtoto na uhai kamili, alikuwa anaonekana mzima, mnamuona anacheza, yule hajafa.
Mpaka tufanye kitu tuone. Kwa sababu sifa ya Allah ilipotea, maadili kwako yatashuka. Utampa mganga pesa akudanganye leo na kesho na kesho kutwa, mpaka mwisho unachoka, ndio unajua hivyo. Allah akaendelea tena akasema hivi, watarzuqu man tashau bighairi hisab. Katika sifa zake hizo, unamruzuku unayetaka bila ya hesabu, huhitaji vikao. Hakuna katibu kata, hakuna katibu tarafa, wewe tu unatoa, unamruzuku unayemtaka. Ukijua sifa za Allah kwamba yuko hivyo, hubabaiki, kwa sababu umekwisha zijua sifa zake. Lakini usipozijua sifa hizo, maadili yataporomoka. Hutomtegemea ambaye anaruzuku. Utaona kwamba nguvu zako zinaweza kufanya kazi, uko tayari kudhulumu. Tuko pamoja?
No.
Kule kina mama tuko pamoja? Imekwisha. Tuko pamoja pale? Watarzuku man tashau bighairi hisab, unamruzuku unayetaka bila hesabu. Hapa aya hizi, mtiririko wa aya hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, haijataja majina 99. Imetaja sifa ya Allah ya uwezo na umiliki tu basi. Sasa kuna sifa nyingi. Rahman, mwenye huruma kwa wote, hata wanaomtukana bado anawahurumia. Rahim, mwenye huruma huko akhera atawahurumia wale ambao walimtii tu. Ziko nyingi 99. Hapa imetajwa Malikal Mulk, mwenye mamlaka yote. Sasa kama mamlaka ni yote na wewe hukujua hilo, huoni kama maadili yanaweza yakashuka ukatarajia kwamba kuna mtu anaweza akakufanyia kitu hata Allah asipotaka? Sifa hizi zikikaa kwenye akili zetu, huwezi kudhulumiwa na mtu ukakiri, huwezi kunyanyaswa ukakubali kirahisi rahisi, huwezi kudanganywa ukakubali kirahisi rahisi, kwa sababu unajua Malikal Mulk Allah yu'til mulka man yasha, anampa anayetaka mamlaka na anamnyang'anya mamlaka anayetaka, anampandisha daraja anayemtaka, anamshusha daraja anayemtaka. Khairi yote iko kwake na uwezo wake ni kama huo, kama vile ambavyo anaweza kuingiza mchana katika usiku na usiku katika mchana, anamruzuku anayetaka bila hesabu. Kwa nini usizijue sifa hizo ukamtegemea huyo? Sifa hiyo ikiondoka kwa mtu ya kutomjua Allah sifa zake, hakuzijua sifa zake, basi hapo maadili yatashuka. Utababaishwa na mchawi. Mchawi akija akikudanganya, unaingia mzima mzima. Ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala anapokuambia mtegemee yeye, tawakkal alaihi, mtegemee yeye, utakubali kwa sababu umeshamjua Malikal Mulk. Lakini kama hukumjua kweli ni Malikal Mulk, utaambiwa mtegemee Mungu bwana. Mungu yupi? Yule usiyemjua sifa zake. Ukimjua kwa hakika, hata kumtii inakuwa rahisi. Ukishamjua kiuhakika sifa zake, kumtii inakuwa rahisi. Na ndio maana kwenye amri ya utiifu nako pia akasema qul, vile vile Surat Al-An'am aya 162, qul, sema. Unatakiwa useme na hiyo uwe una uhakika unachokifanya. Useme nini? Inna salati, hakika swala yangu nimeamrishwa hivyo, wanusuki, na ibada zangu nyingine zote, pamoja na kuchinja, nikichinja ni kwa ajili ya Allah, nimeamrishwa hivyo, wa mahyaya, na maisha yangu yote yanavyotakiwa, wa mamati, na kifo changu ninavyotakiwa, viwe nini vyote, lillahi rabbil alamin, viwe ni kumtumikia Allah bwana wa viumbe, la sharika lahu, hakuna mshirika kwenye sifa zake hizo, natakiwa nimfanyie yeye peke yake. Ukimjua sifa zake huwezi kumshirikisha, lakini usipomjua utamshirikisha mwenye mamlaka yote, alafu wewe uende ukapeleke mamlaka kwenye mbuyu.
Kwamba huu unaweza ukanifanyia kitu, upeleke mamlaka kwa watu waliokufa. Unakwenda kusema babu yao hawa, babu tumekuja leo, wajukuu na matatizo kwenye kaburi. Mamlaka ni ya Allah. Kwenye kaburi kuna nini tena? Tuko pamoja?
No.
Wabidhalika umirtu, hivyo ndivyo nilivyoamrishwa nizijue sifa hizo, nimtumikie Allah peke yake. Wa ana awwalul muslimin, na ninatakiwa mimi niwe ni wa kwanza kujisalimisha kwenye taratibu hizo. Umeambiwa qul, sema hivyo. Sasa jamani, bango hilo tulikuwa tumelishika tunalo kwenye akili kwamba swala zangu, ibada zangu nyingine, kuishi kwangu kote na kufa kwangu viwe ni kumtumikia Allah. Hilo ni bango tunalo, tumelishika, tunalo. Ilitakiwa kama ni bango lako unatembea nalo hilo, sema hivyo. Tukifanikiwa hivyo, mambo mengine yanakuwa mepesi kutekelezeka. Msikilize Allah anavyosema tena, qul, sema, aghaira Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Unatakiwa useme, sema wewe, unatakiwa useme, manake uwe una imani hiyo. Aghaira Allahi abghi rabban, hivi asiyekuwa Allah mwenye sifa zile nilizozitaja, mimi nimchague mwingine awe mlezi wangu? Nani nimfanye mlezi wangu? Nimwache Allah malikal mulk, nimwache mwenye mamlaka yote, nimchague asiyekuwa na mamlaka ndio mlezi wangu? Inaingia akilini? Haingii. Kwa hiyo aghaira Allahi abghi rabban, asiyekuwa Allah ndio nimfanye bwana wangu. Wa huwa rabbu kulli shay'in, na yeye ndio mlezi wa kila kitu. Hapana, lazima nimchukue mlezi wa kila kitu awe huyo ndiye mlezi wangu mimi. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotutaka tuwe, tuzitambue sifa zake vizuri. Tukizitambua maadili yetu yananyooka. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala tukizitambua kwa mtindo huu, basi lazima tutakuwa na mizani kwenye maisha. Mizani yetu itakuwa nzuri kwenye familia. Hakuna mtu atamdhulumu mwenzake, kwa sababu unajua kwamba yuko Malikal Mulki ambaye ananikagua wakati wowote. Mume hatomdhulumu mke, wala mke hatomdhulumu mume, wala baba na mama hawatowadhulumu watoto wao, kwa sababu wanajua yuko Malikal Mulki ambaye yu'til mulka man yashau wa yanzi'ul mulka mimman yasha. Utakuwa una mzani mzuri sana wa maisha katika familia, katika jirani. Hutofanya jeuri kwa jirani kwa sababu unajua yuko Malikal Mulki. Hutomfanyia jeuri jirani. Utakuwa una mzani mzuri. Mzani wako utakuwa mzuri katika miamala yako yote ya maisha. Ukizijua sifa za Allah, manake unajua Malikal Mulki yuraqibuni, mwenye mamlaka yote hii ananikagua. Hebu nikuulizeni jamani, hivi kuna mtu anakuwa na mamlaka yake anayoitawala halafu haina ulinzi? Iko hiyo? Mamlaka hii ni ya kwangu halafu haina ulinzi, inakuja hiyo? Sasa Allah anaposema yeye ni Malikal Mulki, mwenye mamlaka yote, mamlaka yake haina ulinzi? Inayo haina? Inayo, eh? Kwa hiyo mtu akijua Allah ni Malikal Mulki, lazima anajua mwenye mamlaka yake ananikagua. Nitakuwa mimi niko mzuri kwenye familia, niko mzuri kwenye jirani, niko mzuri kwenye miamalati yangu yote ya kila siku. Nitakuwa mzuri lazima. Nitakuwa mzuri mpaka kwa wanyama, kama mafundisho yaliyopita huku mwanzo kwa mashehe wetu waliotangulia. Hata mnyama mimi nitampa haki zake, kwa sababu najua yuko Malikal Mulk, mwenye mamlaka yote, ndiye aliyenifanya mimi nikamiliki hawa ng'ombe. Amenipa mamlaka kwenye ng'ombe kidogo hawa. Nitawadhulumu ng'ombe wangu mimi? Siwezi kuwadhulumu. Sidhulumu hata mnyama haki zake, kwa sababu najua yuko Malikal Mulk, ndiye aliyenipa mimi hii sehemu ya mamlaka. Sasa sikiliza ndugu zangu, sifa hii ikiingia kwenye akili, mtu akaamua kuifanyia kazi, msikilize Allah zawadi anayoitoa.
Surat Luqman aya 22, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: waman yuslim wajhahu ila Allah, mwenye kuusalimisha mwelekeo wake kwa Allah. Umemjua Allah ndio Malik al-Mulk, na umejua kwamba anakutaka wewe umtumikie na ukakubali kumtumikia. Sasa ukishakubali, msikilize Allah anaposema, waman yuslim wajhahu ila Allah, yule mwenye kusalimisha mwelekeo wake kwa Allah. Kila kitu amemwambia Allah, mimi nimenyoosha mkono na kuomba unishike mkono. Wa huwa muhsinun, naye akawa ni mwema, anamwabudu Allah kama vile anamuona. Al-ihsan an ta'budu Allah kaannaka tarahu, ihsani ni kumwabudu Allah kama unamuona. Wa huwa muhsinun, naye akamwabudu Allah ipasavyo, na pia akawa muhsinun ila ibadillah, akawa mwema kwa viumbe wa Allah. Mtu atakayejisalimisha hivi kwa Allah na akawa mwema kwa viumbe wa Allah, zawadi ni nini? Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyu ameshika mashiko yaliyo imara. Allah amempa mashiko imara, ameshika. Kamata hapa, basi amekamata huyu, hawezi mashiko haya yakamponyoka yakamwachia. Akatuambia wa ila Allahi aqibatul umur, na mwisho wa mambo yote mazuri ni kwa Allah. Umejisalimisha kwa Allah, utapata mambo mazuri tu kwake, tena sio akhera tu, kuanzia hapa hapa duniani. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema manake amemtumikia Allah ipasavyo, awe mwanamume au mwanamke, na akawa ni mwema, wa huwa muhsin, ndio man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun, na akawa ni muumini. Allah anasema zawadi yake falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha yaliyo mazuri kwanza hapa duniani. Pengine kuna mtu anaweza akasema, mbona kuna watu ni wema tunawaona, mbona maisha yao magumu? Nikikuuliza magumu namna gani? Wewe umejuaje kama magumu? Ah, tunawaona. Umewaona vipi? Kipimo gani cha kupimia kwamba maisha yake magumu? Pengine ukimuuliza huyo ana raha kukushinda wewe uliye na mamilioni. Wewe unasema maisha yake magumu. Wewe unahangaika kweli, akili imechanganyikiwa. Ukimuuliza yeye hali, anakuambia mambo safi, alhamdulillah. Sasa kitu gani kilichomfanya akawa hivyo? Huyu amemtumikia Allah ipasavyo, amemjua Allah sifa zake, hana mpango wa kumwibia mtu, hana mpango wa kumdhalilisha mtu, ameridhika, ameruzukiwa kanaa. Kanaa, kukinai. Kukinai ni kitu, ni zawadi anakitoa Allah. Ndugu zangu, mpo? Mpo? Kukinai ni zawadi ya Allah. Ukiikosa hiyo, hata uwe milionea bure tu. Msikilize Allah anavyosema katika hadithi al-Qudsi, yabna Adam, e mwanadamu wewe, tafarragh liibadati, shughulika na kunitumikia mimi. Amla sadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Yani Allah anajaza kifua chako kutosheka. Hiyo ni zawadi ukimtumikia yeye tu. Umemjua yeye ndio Malikal Mulk, ukamtumikia yeye, anakujaza kutosheka. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Zawadi ya kwanza. Wa asuddu faqraka, na nitaziba mapengo yako ya mahitajio. Zawadi ya pili anaitoa Allah hiyo. Ukinitumikia nakupa zawadi mbili, na kuruzuku kanaa kutosheka, na nitakuruzuku kukuzibia mapengo ya mahitajio, nitasimamia mambo yako. Wa illa taf'al, kama hukufanya hivyo, hutaki kunitumikia mimi, umejua kuna wengine ambao nao ndio wana mamlaka, wakati Allah anakwambia yeye ndio Malik al-Mulk. Ukiwa hutaki kunitumikia, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi nyingi sana, nitakushughulisha kwa lugha nyepesi. Usiponitumikia, Allah anasema nitakushughulisha, walam asuddu faqrak, wala sitoziba mapengo ya mahitajio yako. Na kushughulisha, lakini kila wakati wewe ni muhitaji, muhitaji kwenda mbele.
Kwa hiyo tukimwelewa Allah sifa zake, tukaamua kumtumikia ipasavyo, basi Allah anatupa zawadi ya kwamba tumeshika mashiko yaliyo imara. Na anatuzindua maneno haya Allah, walillahi ghaibu samawati wal ardi, Surat Hud aya 123. Vilivyojificha mbinguni na ardhini vyote ni vyake Allah. Kwa nini ashindwe kukupa wewe kama unamtumikia? Robo kilo yako inakusumbua wewe mpaka udhulumu, wakati vitu vyote ni vyake Allah. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu, na kwake yeye mambo yote yatarudishwa. Ukishaamini hivyo, fa'budhu wa tawakkal alayhi, mtumikie yeye na umfanye wakili wako, awe wakili wako, umemtupia mambo yako. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, wala bwana wako hakughafilika na yale ambayo mnafanya. Haya yalikuwa ni yale ambayo tumesema usipozijua sifa za Allah maadili yataporomoka tu. Sasa tupitie kwa namba kama vile shule kwa kifupi ili tumalize somo letu. Wazazi, namba hiyo, namba moja. Baada ya kumaliza namba moja ambayo usipojua sifa za Allah kwa ujumla, basi maadili yataporomoka. Tuko vizuri?
No.
Tunakwenda namba mbili. Wazazi wasipowafundisha watoto wao sifa za Allah, wakawaacha watoto wanaishi kwa kufikiri fikiri tu, watoto hawa watategemea kwenda na fikra zao. Wakienda na fikra zao, manake dunia itawafundisha. Hawakufundishwa na wazazi wao, watafundishwa na dunia. Kwa hiyo maadili ni lazima yataporomoka wazazi wasipowafundisha watoto kuzijua sifa za Allah. Yale majina ya Allah yale yana sifa zake yale, tufanye maksudi tuwafundishe. Tunakwenda namba nyingine. Wazazi kuwa mbali na watoto wao na kutowakagua taratibu zao za makuzi, au familia zikaachana, zikatengana, zikagombana gombana, hivi vitu vitasababisha maadili yaporomoke, kwa sababu watakuwa hawana ushirikiano kama alivyotuambia Sheikh Muhammadain kipindi cha asubuhi. Vijana wasipowekwa kwenye vikao vya elimu ya dini, maadili yataporomoka. Vijana wasipowekwa kwenye vikao vya dini, wakiwekwa mbali na vikao vya dini, maadili yataporomoka. Vijana wakiachwa na kuwa na wenzao wasiojulikana, manake wakajichukulia marafiki wanaowataka, watachukua marafiki pengine ambao sio wazuri. Mara unamuona mwanao anavuta sigara, wakati nyumbani kwako sigara haivutwi. Manake umemwachia marafiki wowote aliokuwa nao. Hilo litapelekea maadili kuporomoka. Kingine nakumbuka Sheikh Muhammadain pia asubuhi alikitaja, ni kwamba alizungumza kwa namna ya kusema safisha njia. Na mimi nasema hivi, matangazo yatakayokuwa barabarani au kwenye TV au kwenye mitandao yakiwa yapo yapo tu na mzazi hayakagui, manake hajasafisha njia kwa watoto wake. Watoto watachukua chochote, kwa sababu watoto wana ubongo wa kukopi. Narudia hilo, watoto wana ubongo wa kukopi, wanachukua chochote kitakachomvutia yeye, na yeye hawezi kupambanua hapo hiki ni kizuri au si kizuri. Kwa hiyo njia isiposafishwa kwenye matangazo ya barabarani, ya kwenye TV, ya kwenye simu, na kuwagawia watoto zile PlayStation wakajichezea tu wanavyotaka kila wakati, basi tujue kwamba maadili yanaporomoka. Cha kumalizia, ufukara baadhi ya nyakati nao unapelekea, na ikiwa mtoto hajafundishwa kwamba kukosa pia ni sehemu ya maisha, ikiwa mtoto hajalelewa kwenye misingi ya kufundishwa kwamba kuna kupata na kukosa, kwa hiyo ufukara baadhi ya nyakati ukimfanya mtoto akose baadhi ya vitu anavyovitaka na yeye hajafundishwa vizuri, kunampelekea aporomoke kimaadili kwa kuiba au kudanganya. Kwa hiyo ufundishaji ni mzuri sana wa kumwandaa mtoto ajue kupata kuko na kukosa pia kuko.
Na siku nyingine baadhi ya nyakati unalazimisha kama kumekosekana hivi. Hivi Blue Band imekwisha ndio chakula ndio dunia imekufa. Ah, hakuna Blue Band mimi sili. Ala. Yaani Blue Band tu hakuna ndio watu hawataki kula. Tomato sauce imekwisha, kwa hiyo siku nyingine ishe, hata kama unaweza kuinunua. Mimi nataka chocolate, chocolate isipopatikana kwa hiyo lazima ipatikane. Sharti baadhi ya nyakati pia umfundishe naye kwamba kuna wakati pia inaweza ikawa haipo. Hii hali ni muhimu sana hii. Na vijana kwa leo mtihani mkubwa mashallah, sijui ndio tunavyowalea sisi ovyo ovyo, lakini sisi wenyewe katika malezi tuliolelewa wala sio hayo. Unapigisha siku unaijua sasa. Kipande cha muhogo tu tena unakitafuna kibichi kibichi. Leo kipande cha muhogo kinauzwa barabarani, unaambiwa ongeza nguvu za kiume. Uzi mtupu. Ilikuwa ndio msi tunaishi, sio kuongeza nguvu za kiume. Ndio maisha yenyewe hayo. Umekipata kipande cha muhogo, sijui umeokota nazi wapi imeanguka, umeibomoa, umeitia kwenye mfuko, ndio unakwenda utamaliza shule mchana mzima hivyo. Sasa siku nyingine sharti watoto nao wajue vitu hivi, kupata kuko na kukosa kuko. Wakijua hili, kwa hiyo hawawezi kuiba kwa sababu wamehitaji kitu fulani wakakikosa. Hawawezi kudanganya kwa kuwa wamehitaji kitu fulani wakakikosa. Kingine ndio cha mwisho hiki, Kukosekana ulinzi mzuri kwenye familia na madrasa, na kukosekana wale walezi wazuri. Kukosekana ulinzi mzuri ndani ya familia na madrasa na kukosekana walezi wazuri. Hili nalo utafikiri ni copy and paste kwa shekhe wangu Muhammadain. Hivi vitu vikikosekana, watoto jamani hawajui hili ni kheri na hili ni shari. Kwa hiyo kipindi kile cha ukaguzi wao wa kuwalea madrasa na nyumbani, sharti wawe wanajulishwa kwamba hili ni zuri, hili si zuri. Vikikosekana utenganishi huu wa kupambanua lipi zuri lipi si zuri, kwa kweli akakuwa anavyotaka yeye, hapa bwana maadili yataporomoka. Mwenyezi Mungu atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.